Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, niseme tu hujambo na karibu, na kama unavyozoea unatupata kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Nikufahamishe tu leo tuko Kasenga na hapa ni kwenye kambi ya wahanga wa mafuriko ambayo ipo maeneo ya Kasenga kwenye uwanja wa Azuhuri. Tulikuja kutembelea kambi ya wahanga wa mafuriko ambayo iko hapa kwenye uwanja wa Azuhuri, na lengo letu sisi kama AC Company TV kuwepo hapa siku ya leo ni kwa ajili ya mwaliko ambao tumeupata kutoka kwa shirika la Action de Solidarite pour la Famille ambao walikuja huku kwenye kambi ya wahanga wa mafuriko ambao wanapatikana kwenye mtaa wa Kasenga hapa kwenye uwanja wa Azuhuri ili kuja kuwagawia mavazi wajane pia vile vile na watu wa umri watatu ambao ndo walengwa haswa msaada huo wa mavazi ambao umetolewa kwa mujibu wao kuwa umetolewa na marafiki zao ambao wako nje, waliona wachangie kile kidogo ambacho walichonacho ili kusaidia wazee pia na wajane ambao kidogo hawajiwezi na wako kwenye haya maisha ya kambini hapa kwenye kambi ya wahanga wa mafuriko. Sisi kama AC Company TV tuko hapa ili kukuonyesha matukio yote ambayo yatajiri siku ya leo, na sio hapa ambapo watafanyia shughuli hizo, bali kuna sehemu ambako wameteua na huko ndiko ambako tutakoenda ili uende kufahamu yote ambayo yatajiri huko. Asante.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Kama nilivyokufahamisha toka mwanzo, na tayari tupo tayari sehemu ya tukio, na kama unavyo watu tayari wapo na wanasubiri tu kile ambacho kimeandaliwa wakipokee. Nikueleze tu kuwa kitu hiki kimedhaminiwa na Action de Solidarite pour la Famille, na sasa hivi harakati za kutaka kuanza kugawa vitu ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kuwapa ambao ni watoto wadogo, wazee pia na wajane tayari viko pale kama unavyoona, na watu tayari wapo ndani. Tukukaribishe tu kuendelea kufuatilia AC Company TV na uangalie yote ambayo yatajiri kwa siku ya leo. Niseme tu asante kwako wewe ambaye unaendelea kuwa pamoja nasi, na niseme asante kwa hao ambao ni wa moyo mwema na wameamua kusaidia familia hizi. Tayari wameanza kupokea na watu takriban wawili watatu wameshakuja na kupokea kile kidogo ambacho kimeandaliwa kwa siku ya leo. Lakini tu nikujuze kuwa msaada huu umekuja kwa kuwalenga zaidi wazee, watoto pia na wajane. Hivyo ni kitu cha furaha sana na cha faraja sana, kwa sababu sio kitu kidogo, maana wamejitolea, wameonyesha moyo wao wa upendo, ndio maana wamefanya kitu kama hichi kuwasaidia wazee wetu ambao wapo kwenye matatizo na wanaishi kwenye mazingira ambayo si salama. Hivyo tu ni kujuze kuendelea kufuatilia AC TV na uendelee kushuhudia matukio yote ambayo yatajiri siku ya leo.
Mimi hapa ni kushukuru na kuwaongezea baraka. Mungu awazidishie kwa hii kazi, azidi kuwapatia moyo wa kuendelea, moyo wa mapendo, wa kutukumbuka. Ni kushukuru tu, nyinyi wa shukurani, sina kingine. Mungu awazidishie sana sana sana, na wazidi kuendelea mbele. Baguse kakitu kadogo kapanuke kakue kamingi, batie mgulu munjia, baguse hata nyoka na mikono isiwalume, kwa kula hata vya kufichwa visiwazuru. Mungu awabariki tu, ni kuwatakia baraka tu. Nashukuru sana.
Na labda tugusie kidogo maisha yako kambini yakoje?
Kambini, unajua maisha ya kambini ya hivyo hivyo ni kuhangaika tu. Mtu uko mkambi atakuwaje? Suko saa mfungwa. Ndio vile.
Poleni sana. Asante. Kama ulivyosikia ni mawili matatu ambayo mama ameongea, na bado tutaendelea na tutakujuza mengi kuhusiana na hili jambo ambalo linafanyika siku ya leo. Jambo mama, unaweza kujitambulisha?
Jambo. Ndiyo.
Jina?
Kwa jina naitwa Furaha Francoise.
Tunaona nawe pia kwa siku ya leo huko hapa hivi, na pia umeshapokea zawadi ambayo imetolewa kwa siku ya leo. Kwako wewe umeipokeaje zawadi hii?
Zawadi hii nashukuru Mungu kwa kuipata, japo hiyo kama tumekumbwa na ile janga la maji, nashukuru Mungu maana nimeipata.
Vitu vyote tulikuwa tunaviacha mkontenel, tulikutana vimeoza na ile vukuto ya ile kontenel. Nashukuru Mungu kwa wenye wanatoa, Mungu azidi sana kuwabariki na watutumie siku ingine, wasirudilie hapa hapa.
Kuna wale ambao kidogo labda hawakupata, wewe kiupande wako unaweza kuwa na neno lipi la kuambia wao pia?
Wale wenye hawakupata naweza kuwaambia kwamba wasife moyo, sio mwisho, wangali wataendelea tu, na hii ni nguo ya kuvika mwili, lakini haviyakuwa kitu, vingali vitaendelea na vitaleta suluhisho ya mzuri.
Asante sana. Kama ulivyosikia pia ni mawili matatu ambayo naye pia aliongea kufuatana na yeye vile ambavyo alipokea kitu ambacho amepewa kama zawadi siku ya leo. Asante, hii ni AC Company TV. Kama unavyojua hili ni chaguo la wengi, ndio maana tuko hapa ili pia upate kufahamu yale ambayo yalijiri siku ya leo. Tayari wazee wameshamalizwa. Sasa hivi ni raundi ya watoto ambao wanapita hapa ili kuja pia kuchukua zile nguo zao ambazo watavaa kwa ajili ya siku mbili siku tatu ili maisha yaendelee. Na ni nguo za mitumba kama unavyoona, na ni nguo nzuri kwa sababu nguo ni kitu tu cha kujistiri, hivyo ni kitu kizuri sana, na tuseme shukrani kwa watu ambao wamejitolea na kufanya kitu kama hichi. Wazee pia wamepokea vitenge ambapo kila mmoja atashonesha mishono yake ambayo yeye anaipenda. Ni kitu pia kizuri ambacho wazee watafurahia na wamefurahia kwa jambo hili ambalo wamefanyiwa kwa siku ya leo. Jina lako nani?
John.
Johnny. Mama yuko wapi?
Hmm?
Mama yuko wapi?
Mama alienda kwa babake, ase babake anagonjwa.
Oh, pole sana. Sasa hivi unaishi na nani?
Hmm?
Sasa hivi unaishi na nani?
Na mama tu. Naishi na dadangu ako pale.
Oh, sawa. Na hii nguo unaipokea, unajua ambao walikupatia nguo?
Hmm?
Unajua ambao walikupatia nguo?
Hmm.
Na hujui. Lakini jinsi unaipokea unajisikiaje?
Nasikia bien na nashukuru sana tena alete hata nashukuru sana disi tena ule baba alisema alete leo kidogo, kesho tena atashukuru tena analeta tena ya mingi.
Merci sana. Asante sana. Kama ulivyosikia ni mawili matatu ambayo mtoto ameongea na ni kitu cha furaha sana. Kama unavyoona anafurahi kwa sababu amepokea zawadi ambayo inamfurahisha, kwa sababu siku mbili siku tatu atatamba mtaani, atavaa, atapendeza mbele za wenzake, pia atatamba mtaani. Ni kitu kizuri sana, na tuseme asante na shukurani kwa hao ambao wanazidi kujitolea siku baada ya siku na hawawatengi wahanga hawa wa mafuriko. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, muda huu tumepata fursa ya kutaka kuongea mawili matatu na mtu ambaye ni mwakilishi wa Association des Actions de Solidarité pour la Famille ambaye atakuja kutueleza mawili matatu kuhusiana na jambo hili ambalo wameamua kulifanya kwa siku ya leo. Hujambo?
Si jambo ndugu.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Reverend Paul R.S. Ngandu. Mimi ni wakili halali, organizer wa Action de Solidarite pour la Famille ambayo imeanzishwa na vijana wa hapa nyumbani, wavulana na wasichana walioneemika kutoka nje ya nchi na kufikiria kwamba wanaweza kutoa misaada yao kwao nyuma ambako waliondoka walipokuacha, kwa sababu wanaamini kuna matatizo ya kijamii ambayo inawakumba wakiwa sehemu mbalimbali, basi bila ubaguzi kuweza kuwafikia kwa namna moja au nyingine kadri wanavyobarikiwa na Mungu mahali walipokwenda.
Na mpango huu ambao umeufanya leo ni mpango mzuri sana. Labda kidogo tungetaka tujue mpango huu umechukua labda muda gani mnaupanga na mpaka kufikia kuukamilisha ilikuwaje?
Kwa hakika tumefikiria wazo hili muda mrefu, lakini imetupendeza kuanza na mwezi huu wa 5 ili tuweze kufanya mazoezi ya kuangalia ikiwa tutashimika kitu kizima, kitu kikubwa, kwa sababu tunakuwa tukihamasisha watoto wa nyumbani sehemu walipo, kuambia kwamba wasimame, huu ndio wakati, na kwa kulingana na haya mengi ambayo yametokea, mafuriko, vita, vifo, Kuhamishwa ambako ni sio kwa kawaida, basi tunakuwa na neno hili kuwafikishia ili waangalie kwamba limeanza na tuendelee.
Labda nikiona kwa siku ya leo haswa zaidi mmewalenga wazee pia na wajane, ni kwa nini mmelenga haswa huko na watu wengine labda vijana pia wapo na wapo kwenye matatizo?
Ni kweli kwamba wajane wengi ambao tunawaita wajane ni watu ambao wameachwa na waume au na wake zao na wanalemewa na mizigo ya watoto, ya familia kukuza. Na wajane wa leo ambao tunawahudumia ni wale ambao tunajua pia walipigwa na vichapo vya mafuriko. Wameachwa uchi, wameachwa na njaa, wameachwa bila nyumba, wanakuwa bila nafasi ya kulala na wanalala katika hali ambayo sio nzuri. Kwa kuelewa uzito wao, basi tumewafanya kuwa mojawapo ya priorities, ya vipaumbele ambao tunaweza kufikia na hivyo. Na tukisema kwa wazee, wazee ni kwa sababu tunawaona wakiwa hawajiwezi, ni watu ambao jamii zetu haziwajali sana, na sisi kama watoto wao tumetoka kwao kwa wazee, bila kujali huyu ndio mama kabisa ambaye amenizaa mimi, lakini tukijua kwa umri wao ule wangetamani kwamba ningekuwa na mtoto angeniletea chochote. Basi sisi tusimame katika nafasi ile ya watoto wao kuwafikia na kuwafikishia kile ambacho wale wanao wathamini, wale wanaoona kwamba ni muhimu, wamefikiri kwamba tuwafikishie.
Labda mpaka kufikisha msaada huu ambao umefikisha siku ya leo, kuna wadhamini wowote ambao waliwadhamini mpaka mkakamilisha mpango huu?
Hilo ni kweli. Sasa hivi bado tuna mtu mmoja ambaye yeye ni mojawapo wa wale ambao wamepata maono haya, ndoto hii, na limekuwa donda kubwa sana moyoni mwao kama familia. Familia ya Macho na Ekuchi ambao ni mke na mme walioko Kentucky pale Marekani, wameguswa, na ni kwa sababu ya wao, ya utoaji wao, kufunguka kwa moyo wao na kufungua mkono wao, ndio maana tumefanya zoezi hili la leo kuleta furaha katika maisha ya hao wenzetu ambao wameguswa vibaya na kimaisha.
Labda tugusie hapa Association des Actions de Solidarite pour la Famille, mnaweza mkatueleza kuwa mna mipango ipi labda na mnatumika kwa njia zipi nyinyi kama nyinyi?
Tusiite association kwa mwanzo, basi tuiite tu Action de Solidarite pour la Famille. ASF kwa kifupi, ndivyo tunavyojiita. Swali ni kwamba tumekuwa na mipango gani?
Mnatumika kwa mipango gani na njia zipi?
Tumetumika kwa mipango gani, kwa njia zipi? Tunavyotumika ni kwamba kwanza tunajua ni wakina nani ambao ni walengwa wa kazi ambayo tunataka kuifanya. Zile zingine ambazo zinakuja wakisema kwamba tunakuja kutendea watu kitu, lakini kitu kinachotendwa akionwi. Sisi tumesimama kwa ile minajili ya kusema tufikishe msaada pale ambapo kweli unahitajika. Ni kusema kwamba ikiwa watu wameathirika kiasi fulani, tuwe jibu kwa ile athara ambayo imewapata, yale madhara yale, waisikie kwamba kweli tumepata kufarijika kwa sababu ya msaada tuliopokea. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunahamasisha ndugu zetu tukija pamoja na kuona kwamba hiki kinatufaa kufikisha msaada kwa watu wetu wale ambao tumeshajua kwamba wameumia. Tunazungumza na uongozi wa mahali popote walipo ili tuwe na uhakika kwamba tumefikisha msaada kwa watu ambao wanafaa. Sasa msaada wetu unalenga nini? Unalenga kujibu matatizo yale ya kina ya ndani, yale ambayo wanajihisi kabisa haya ndiyo. Kama tulivyokuja kuongea na watu hawa ambao wanapokea leo, tulikuwa tukiwauliza, tunajua kwamba wana mahitaji mengi, lakini ukiwawekea mahitaji hili na hili na hili na hili na hili, hitaji lenu ni lipi? Wanakuchagulia kile ambacho wanajua kwamba hiki kikifika kwa sasa kitakuwa kimejibu kabisa lililoko sasa. Ndio kama yale mavazi tunawapa pale. Sio hiyo tu, tutatamani kufika sehemu ambako tunaweza tukakuta hawa mama wajane, tukakuta wale wamama wazee, na hata wababa wazee ambao hawana tena uwezo, wanatamani wangeona nyumba ya kukalia, na sisi tufike kusimamisha jengo ambamo ndani watajihifadhi maisha yao yote. Ni kule tunaenda. Tungefikiri tufike kuona kwamba wajane ambao wamelemewa na watoto, watoto wao wanaitwa sasa ni mayatima kwa namna ile au nyingine, tuwaweke shule, tuwalipie sisi, Wasomeshe na wajue kwamba tulisoma kwa sababu kulikuwa action ya solidarite ya watu ambao wanatupenda, watoto wa nyumbani waliotukumbuka ndio wametufanyia huu mchango.
Ndio, nimesikia maoni yako, ni mambo mazuri sana ambayo mnapangilia, lakini kidogo kuna wale watu ambao hawakupata kwenye msaada huu na kuna watu wengi ambao wako kwenye jamii na wanapitia matatizo mengi. Wewe kiupande wako unaweza ukawaambia nini watu ambao wanapitia matatizo mengi ambayo yapo kwenye jamii saa hizi?
Ni kweli sisi tunakuwa tumeguswa pamoja na wao, ingawa wao wanaumia zaidi kulikoni sisi, lakini sisi tumeguswa, tunajiweka katika nafasi yao na tunawaombea, tunahamasisha ndugu waweze kuja kwa msaada wao, wasife moyo, kwa sababu tunaamini mji huu wa Uvira, miji ya Fizi, Bukavu na hata Goma imezaa watu wazuri wenye mioyo mizuri. Walipotolewa na Mungu hapa ilikuwa ni kwa sababu ya kuwa bora zaidi ya walivyokuwa, na kwa sababu wao wanaanza kuielewa na wametafuta njia ya kuwafikia kama vile giving back kwa kule ambako wametoka, kama shukrani pia kwa kulelewa hapa. Basi wasife moyo, tunaamini kwamba lipo jambo litakuja na litakuja kwa ajili yao. Ikiwa wakupokea leo, watapokea kesho, na ikiwa wako ambao hawakutumaini kupokea, basi kwa njia nyingine au moja au nyingine, tunaamini kwamba uongozi utakuwa umewafikia kujua ni hawa na wale, na sisi tutafikisha msaada pale ambapo walipo.
Labda kuna ujumbe wote ambao ulikuwa nao kwa kuongea kuhusiana na kikundi chenu ambao ungetamani kuongea?
Acha tu niseme shukrani kwanza kwa familia ya ndugu Kuchi na Macho mkewe, kwa jitihada ambao wameifanya na kwa moyo mkunjufu ambao wameangaza ulioleta furaha leo kwa hizi familia ambazo tunaziona kwa sasa. Hilo ni jambo la kwanza, na pia ninataka kuhimiza wale wote ambao walifikiri kwamba alijaanza, alijafanyika, itakuwa lini, mbona sisi tutafikishaje misaada, basi iwe nafasi waichukue sasa fursa hii kuweza kutuma sasa. Wanaweza wakawasiliana na familia ya ndugu Macho na Ekuchi, wakaelezwa njia gani wametumia ili msaada wao uweze kufika. Wakifanya hivyo, wakiwa nyongeza na kuongezeka kwenye idadi ya madirectors na wale ambao pia wanajitoa kuja kufanya kazi sur terrain, basi wafanye hivyo, ni muda wanakaribishwa. Tashukuru sana ndugu zetu ambao watapokea ujumbe huu na kujitolea kama tulivyoanza sisi kujitolea. Asante sana.
Asante. Kwa neno la mwisho, labda unaweza kuongea nini?
Nataka wenda niongee tu kwa jamii yote ya watu wetu ambao wanatufuata na wakiwemo pia viongozi kwamba watuunge mkono. Hakuna mtu anayeweza kufanya kitu asipokuwa amesaidiwa na mwingine. Hili ni masuala ya msaada ambayo tunataka kutoa, ni msaada ya kijamii, ni misaada ya kiutu, na inaomba jamii pia iwe imesupport hicho kitu, imekifurahia na isiwe kwazo kwa namna moja au nyingine. Tunajua kwamba wakati msaada unakuwa umepita, kunakuwa vitu ambavyo vinakuja kwa roho za watu kufikiri kwamba kwa nini wale wapewe sisi tusipewe, hata kama wao sio walengwa, wanataka wao ndio wangepewa. Na hilo jambo tumelisoma tayari hapa. Tunaomba kweli wapige mioyo yao konde, waruhusu turahisishe huu mpango upite uende mbele. Viongozi wa serikali watusaidie na kusajili mpango ili huduma hizi zipate nafasi.
Una neno lipi la kuongea labda kuhusiana na jambo hili ambalo siku ya leo limefanyika?
Ndiyo, mimi kwanza ni vice president wa hii kambi ya Wiche Misepake Kasenga. Tunaendelea kusema shukurani kwa hii kampuni ambayo imesema itusaidie hii ya Echuki Macho. Mungu aendelee na kuwasaidia na Mungu aendelee na kuwapatia fursa ya kupata ingine kesho tena warudi watukumbuke. Yaani swala ingine yenye tunaweza tukawaeleze kweli, kwa ngambo ya manguo tumefurahi sana, tumefurahi sana. Mungu aendelee na kuwabariki, ila tuna matatizo mengine, basi seme kama tunawavika vya mingi kwa leo, tuna matatizo ya njaa, njaa inatusumbua zaidi. Ile ni swala ambayo wanaweza tufikishia kwa mama Macho Chuki.
Wajue ya kwamba wale watoto ambao walienda system wana haja ya kupata chakula, gisi inavyoonekana wataipokea pia.
Kama unavyoona niko na bibi ambaye kidogo ana furaha sana kutokana na hichi kitendo ambacho wametendewa siku ya leo, maana ni kitendo kizuri na nimeona siwezi kupita bila kusikia yale ambayo yako moyoni mwake. Hujambo?
Na mie jambo sana, na mie nashukuru Mungu. Naitwa kwa jina la Katerine Tulinabitu. Nashukuru sana kwa gisi mumetutumia cadeau. Nashukuru papa, nashukuru mama. Mungu awabariki na baongezee baraka katika jamaa, na nyinyi pia abaongezee. Na tena ingapo tumepata sisi, lakini tunaomba Mungu azidi kuwasaidia na wale wengine wenye hawakupata nao pia wakapate. Tunasema asante, asante, asante. Amena.
Asante sana. Kama ulivyosikia, hayo ni machache ambayo ameongea kutokana na furaha ambayo yuko nayo kutokana na kitu ambacho amekipokea, maana ni kitu cha faraja sana. Amevikwa na watu ambao kidogo labda hawamjui. Niseme tu asante na shukurani kwako wewe ambaye uko saizi kwenye AC Company TV. Kwa niaba ya Action de Solidarite pour la Famille, tuko hapa na kina dada ambao kidogo ndo walikuwa wawakilishi na ndo ambao waligawa vitu ambavyo vimeletwa. Labda kidogo mngejitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina la Mami Maumba Mwajuma.
Na mimi naitwa kwa jina la Kiza Maamba Marie, secrétaire.
Na mimi naita kwa jina la Bimwana Changu.
Kama ambavyo umesikia ambavyo wamejitambulisha, sisi kwa niaba ya AC Company TV tulitaka tu tuwashukuru kwa kitendo ambacho wamekifanya, maana ni kitendo kizuri, na msichoke, msivunjike moyo, bali muendelee kupambana na muendelee kufikisha kidogo kile ambacho mnacho kwa walengwa ambao labda wana matatizo zaidi yenu. Na sijui unaweza kuongea nini kuhusiana na kazi hii ambayo umeifanya siku ya leo?
Nafurahi kwa kazi ya leo gisi tumeifanya, imepita kwa usalama na kwa utaratibu. Naona wamama wanafurahi pia na watoto wote wanafurahi, na sisi pia tunafurahi kwa ile kazi.
Kiupande wako labda wewe ilikuwaje siku ya leo?
Tunamwambia.
Ilikuwa ni siku nzuri sana, tunamshukuru Mungu kwa maana vimepita vizuri. Tunasema kwa mdhamini wetu Mama Macho, vraiment asinyamanze, aendelee na Mungu amzidishie ili kesho tena alete msaada mwingine.
Upande wako kuna utofauti wa siku ya leo na siku nyingine ambazo zimepita huko nyuma?
Antuka tunafurahi sana, tunawapigia shukurani kutokea kwa mama Macho, tunamshukuru na familia yake mzima na bamama hapa banafurahi sana. Isiku ya mwisho tuendelee vile, bamama batatushukuru sana.
Asante sana. Kama ulivyosikia ni machache tu ambayo wameongea wao kama wawakilishi, na tunasema tu asante na shukrani kwa kuwa unaendelea kuifuatilia AC Company TV, chaguo la wengi. Mimi ni Abdul Juma na hapa ndiyo mwisho, labda tukutane wiki ijayo. Asante.